Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
E bwana, moja kati ya habari kubwa kabisa ambayo inazungumzika hii leo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na maandamano ambayo yalipangwa kufanywa na vijana wa chama cha ACT Wazalendo kushirikiana na vyama vya NCCR Mageuzi, Chauma, UDP na vijana wa vyama vingine watatu. Katika taarifa ambayo ilitumwa kwa vyombo vya habari na kusambazwa kwa umma yenye kichwa cha habari kinachoeleza maandamano ya amani tarehe 9 mwezi wa 4 2019 jijini Dodoma, kwa maana ya kesho, inaandikwa nami na kusomea. Sisi vijana wa chama cha ACT Wazalendo kwa niaba ya mabaraza, jumuiya, ngome ya vijana, vyama vya siasa vya NCCR Mageuzi, Chauma, UDP na vyama vingine vitatu ambavyo vitaungana nasi baada ya maamuzi ya vikao vyao vya ndani, tunaujulisha umma kuwa tutafanya maandamano ya amani kulitaka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania: 1. Kufuta azimio lake la kutofanya kazi na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Juma Assad. 2. Kuweka kwenye shughuli za bunge order paper upokeaji wa taarifa za CAG ikiwa na saini ya Profesa Musa J Assad ifikapo tarehe 10 mwezi wa 4 2019 saa 3 asubuhi. Tumefikia uamuzi huu baada ya kujidhihirisha kwamba uamuzi wa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai na bunge kwa ujumla wake kusitisha kufanya kazi na CAG ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imeanzisha mamlaka ya CAG na kuzuia kabisa kuingiliwa katika majukumu yake. Ni wajibu wa kila raia kulinda katiba. Kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa na sheria ya polisi, Police Ordinance, ambayo inataka kutoa taarifa masaa 48 kabla ya muda wa maandamano, umma ufahamu kuwa tayari tumetoa taarifa kwa OCD Dodoma. Maandamano yetu yatafanyika tarehe 9 mwezi wa 4 2019 siku ya Jumanne saa 3 kamili asubuhi. Maandamano yataanza eneo la Nyerere Square jijini Dodoma kupitia barabara ya Jamatini na kuingia barabara ya Bunge hadi jengo la Bunge jijini Dodoma. Tumemwomba spika wa Bunge au naibu spika apokee maandamano yetu haya ya amani. Tunawaomba Watanzania wote bila kujali itikadi ya vyama kusimama imara kuilinda misingi ya katiba yetu kwa kujitokeza kwa wingi kwenda maandamano haya ya amani. Kauli mbiu ya maandamano haya ni tunasimama na CAG, au kwa Kiingereza Stand with CAG. Kila mtu mwenye uwezo ama avae fulana, mwenye uwezo avae fulana yenye ujumbe huu au abebe bango lenye ujumbe huu. Hatutaruhusu mabango yote ya matusi wala kejeli kwa viongozi. Pia hatutaruhusu sare za vyama vya siasa. Ulinzi wa katiba ya nchi yetu ni wajibu wetu. Anaitwa Karama Kaila, huyu ni katibu wa itikadi na uenezi na mawasiliano ya umma, ngome ya vijana ACT Wazalendo Taifa, ndiye ambaye aliweza kutoa taarifa hii na moja kwa moja ikamfikia kamanda wa polisi pale mkoani Dodoma, ambaye anaitwa Gilles Muroto. Wengi mnamfahamu huyu, si ndio bwana? Ni maarufu, mmoja kati ya makamanda wa polisi maarufu. Taarifa iliyomfikia naye leo akazungumza na vyombo vya habari na kutoa tahadhari. Amewatahadharisha waliopanga kufanya maandamano siku ya Jumanne ya tarehe 9 April, akisema watakapoingia barabarani watapigwa na kuchakaa. Kamanda Muroto amewaambia waandishi wa habari jijini Dodoma leo kuwa zipo taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuwa baadhi ya vyama vya upinzani ikiwemo ACT Wazalendo wamepanga kufanya maandamano kesho kushinikiza bunge kufuta kauli yake ya kutofanya kazi na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad. Amesema kuwa wapo wengine wamepanga kusafiri kwenda Dodoma kwa ajili ya kufanya maandamano hayo, akiwataka kuacha mara moja kwani wataambulia kupigwa na kuchakaa. Niwatake wale wote waliopanga kufanya maandamano kesho Aprili 9, 2019 kusitisha maandamano yao haramu, wasije kuingia barabarani maana watapigwa na kuchakaa, anasema Muroto. Muroto anasema kazi za bunge zinahojiwa ndani ya bunge na si nje ya bunge, hivyo amewataka wananchi wa Dodoma kuendelea na kazi zao kama kawaida kwani hakuna maandamano yote yatakayofanyika. Hata hivyo, amesema jeshi hilo limejipanga kikamilifu kukabiliana na wale wote waliopanga kufanya matukio ya uhalifu katika kipindi hiki cha kuelekea sikukuu ya Pasaka.
Amesema askari polisi wamejipanga kuingia mtaani kuwatia mbaroni watu wa aina hiyo. Bwana, hiyo ndio taarifa ambayo imenifikia kutokea Dodoma, Tanzania, nami nikaona ngoja nikuletea moto moto namna hiyo. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Ndugu yangu, hasa wewe mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV ambaye umekuwa ukitufuatilia kwa karibu sana, naomba nikwambie kwamba kama ilivyo kawaida tumepita tayari kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hasa Twitter kwa ajili ya kuokota zile taarifa mbalimbali ambazo zinawekwa na viongozi, wanasiasa na watu wengine mashuhuri na hata watu wa kawaida, lakini zinagusa taifa kwa namna moja ama nyingine. Ninazo tweet kadhaa hapa kutoka kwa mbunge wa Kigoma mjini anaitwa Zitto Zuberi Kabwe, vile vile ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Na zaidi anazungumzia issue ya CAG, Profesa Musa Assad. Ameanza kwa kutweet tweet ya kwanza, anazo tweet kama 1 2 3 4. Zote zinazungumzia issue ya CAG na nini. Anasema, naanza kwa kusoma sasa ya kwanza. Anasema nasoma tena kalamu isiyokuwa na wino cha Mzee Ludovick Utouh, CAG mstaafu na sasa mkuu wa Wajibu Institute, ili kuona kama kumewahi tokea upinzani wa CAG na bunge huko nyuma na viongozi walichukua hatua gani, na kutana na kisa cha Jairo kuanzia ukurasa wa 77 mpaka 80. Nasoma tena kalamu isiyokuwa na wino cha Mzee Ludovick Utouh, CAG mstaafu na sasa mkuu wa Wajibu Institute, ili kuona kama kumewahi tokea upinzani wa CAG na bunge huko nyuma na viongozi walichukua hatua gani, na kutana na kisa cha Jairo kuanzia ukurasa wa 77 mpaka wa 80. Akaona hiyo haitoshi, anasema Mzee Uto anaandika, Rais JM Kikwete alieleza wazi kwamba si bunge wala serikali hizi zenye uwezo wa kuadhibu mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, bali ni mahakama pekee, tena kwa utaratibu ulioainishwa kikatiba. Mzee Uto anaandika, Rais JM Kikwete alieleza wazi kwamba si bunge wala serikali zenye uwezo wa kumwadhibu mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, bali ni mahakama pekee, tena kwa utaratibu ulioainishwa kikatiba. Naona bwana Zito huyo. Huyo Ludovick Utouh ndo aliyekuwa mdhibiti mkuu na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kabla ya huyu Musa Assad. Akaongeza tweet nyingine ya tatu Zito. Sema kabla ya hapo mzee Uto anaandika kuhusu sakata la Jairo. Hili ni mojawapo ya mambo yaliyonitesa sana kwenye uongozi wangu. Baadhi ya wabunge walionesha kupoteza imani nami. Kabla ya hapo mzee Uto anaandika kuhusu sakata hilo la Jairo. Hilo ni mojawapo ya mambo yaliyonitesa sana kwenye uongozi wangu. Baadhi ya wabunge walionesha kupoteza imani nami. Zito akaongeza tweet nyingine. Hii si mara ya kwanza bunge kujaribu kutomasa katiba, lakini wakati wa mzee Uto viongozi wakubwa kama rais waliingilia kati na kusema wazi wazi bunge halina mamlaka na CAG. Sasa hivi inawezekana viongozi wakubwa ndio wapishi wa mgogoro huu usio na maana kabisa. Hii si mara ya kwanza bunge kujaribu kutomasa katiba, lakini wakati wa mzee Uto viongozi wakubwa kama rais waliingilia kati na kusema wazi wazi bunge halina mamlaka na CAG. Sasa hivi inawezekana viongozi wakubwa ndio wapishi wa mgogoro huu usio na maana kabisa. Naona bwana, hizo ndizo tweet za Zitto Zuberi Kabwe kuhusiana na issue hiyo. Huyu anaitwa Ludovick Utouh, nimesema mwanzo na sasa hivi narudia, ndiye aliyekuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kabla ya huyu wa sasa Musa Assad, ambaye naye yuko kitimoto kweli kweli, kwa sababu bunge limegoma kufanya naye kazi mara baada ya kumkuta na hatia ya kulidharau na kulipuuza, kwa maneno mengine. Baada hapo akapata comment kadhaa kutoka kwa wadau. Huyu anaitwa IMQNETEIR, anasema kuna kitu wanataka kutuficha ili hali CAG anatakiwa kutimiza wajibu wake ndani ya siku 7. Ripoti iwe ishafika bungeni, isipowasilishwa na rais awasilishe yeye kama katiba isemavyo, ifike bungeni itakuwa ni public document hiyo, tunajua mengi. Alafu Namdi Azikiwa anasema hatutaki katiba yetu ichezewe, twendeni na CAG, tusimame na CAG mpaka dakika ya mwisho kupinga dhamira mbovu ya kamati ya maadili ya bunge, kwani imekosa maadili katika hili. Alafu Tanili Charles anasema mimi kwa sakata hili naona kama spika yuko upande wa serikali, kwa sababu bunge mara nyingi linatakiwa kuwa pamoja na CAG katika kazi zake zote, lakini naonyesha spika ndiye anapambana na CAG na washauri wa spika wanamshauri haraka sana, yeye anachukua hatua.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.